Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuwa na vyama vya ushirika imara, endelevu na vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Mkoa wa Mtwara ni moja ya mikoa inayofanya vizuri katika sekta ya ushirika na matumizi ya mfumo wa stakabadhi za ghala. Vyama vya ushirika mkoani humo vimepata mafanikio makubwa katika mauzo ya zao la korosho kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi jumla ya shilingi milioni 253 kwa ajili ya kusaidia miradi ya elimu, afya na maji zilizotolewa na vyama vikuu vya ushirika mkoani Mtwara, chama kikuu cha ushirika cha Masasi na Mtwara MAMCU na chama kikuu cha ushirika cha Tandahimba na Newala TANECU, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas amevipongeza vyama hivyo kutokana na mafanikio yaliyopatikana.
Na mimi niungane na walionitangulia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa taifa, kwa mkoa, lakini kwenye sekta ya ushirika na sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Aidha, nimshukuru mrajisi wa vyama vya ushirika kwa kuleta mwakilishi kwenye kushuhudia jambo hili kubwa na muhimu kwenye mkoa. Lakini nivishukuru vyama vikuu TANECU na MAMCU kwa kurudisha hisani kwa wananchi, lakini kwa serikali kwa gawio hili ambalo wamelitoa ili likatekeleze shughuli za kimaendeleo ndani ya mkoa wetu. Aidha, niwashukuru pia wadau wote wa korosho wakiwepo chama kikuu, vyama vikuu hivi, lakini ikiwepo bodi ya korosho, wakala wa vipimo, TARI na Naliendele, waendesha maghala na wadau wengine wote katika mnyororo wa thamani wa zao la korosho. Ndugu zangu, nipongeze pia mrajisi kwa kusimamia vizuri ushirika, kwa kutoa miongozo na kutoa ushauri unaowezesha uendeshaji wa vyama hivi kuwa wa mafanikio siku hadi siku. Lakini pia nivipongeze vyama vikuu kwa ubunifu wao mkubwa, kwa maono yao makubwa na upendo wao mkubwa kwa wakulima, sio tu kwenye zao la korosho, lakini kwenye tasnia nzima ya kilimo. Tumesikia wamefikiria kwenda kulima zao la soya ambalo na lenyewe lina bei kubwa huko duniani kama sehemu ya shamba darasa ili wakulima wetu waweze kujifunza. Lakini tumesikia pia wamenunua matrekta kwa ajili ya kwenda kurahisisha shughuli za kilimo. Lakini tumesikia na tumeona gawio kubwa lililotolewa mbele yangu muda mfupi uliopita. Aidha, niipongeze pia bodi ya korosho kwa kazi kubwa na nzuri inayoendelea kufanya kwenye tasnia ya korosho katika kushauri, katika kusimamia, lakini katika kutoa baadhi ya miongozo ambayo inaifanya korosho iendelee kuwa siasa ya mkoa wa Mtwara, lakini iendelee pia kuwa Ni zao linalochangia uchumi wa taifa letu.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhi fedha hizo zilizotolewa na vyama vikuu kwa lengo la kujali jamii, kaimu naibu mrajisi wa vyama vya ushirika Consolata Kiluma amevishukuru vyama hivyo kwa mchango walioutoa katika kuziwezesha sekta za elimu, afya na maji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijasema chochote, nipende tu kwanza kukushukuru wewe binafsi pamoja na ofisi yako kwa kuendelea kutoa sapoti kubwa sana katika sekta hii ya ushirika. Kama walivyotangulia kusema wazungumzaji waliotangulia, kwa kweli ushirika ulikuwa una changamoto kubwa hasa katika ukanda huu wa kusini. Lakini nyinyi wote mtakuwa ni mashahidi, hata mimi nimeona hilo kwamba tumeendesha msimu umekamilika, changamoto kweli hazikosekani, lakini zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo natoa pongezi kubwa sana kwa ofisi yako kwa kushirikiana na wataalamu wote waliokuwepo katika ofisi yako, lakini bila kusahau maafisa wetu wa ushirika, watendaji wa vyama vikuu wakisaidiana na wenyeviti wao. Hongereni sana. Lakini pia nipongeze juhudi zilizoendelea kufanyika katika kuhakikisha kwamba tumefanya biashara katika msimu wa zao la korosho, tumepata faida na faida hii tunairejesha kwa jamii. Niseme tu kwamba kwanza kitendo ambacho mnakifanya leo kinatambulika katika misingi ya kimataifa ya ushirika. Msingi wetu wa 7, tunapaswa baada ya kufanya kazi au biashara kwenye vyama vyetu vya ushirika, kinachopatikana kinapaswa kurejeshwa kwa jamii. Kwa hiyo kwa pamoja vyama vyote mmetekeleza msingi wa kimataifa wa ushirika. Naomba mjipongeze. Nikiendelea mbele kwa hiki mnachokifanya, pia niseme tu kwamba itakuwa ni fundisho au msingi wa kujifunza kwa vyama vingine ambavyo havijaanza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo hii hapa tayari itahamasisha wenzetu, kwa maana ya vyama vya ushirika kwenye mikoa mingine ambao wanafanya kazi, wanafanya biashara kwenye vyama vyao, wanapata faida, lakini ile faida hawairejeshi kwa jamii. Kwa hiyo hiki na hapa kuna waandishi wa habari, tunaamini habari zetu zitaruka, zitaonekana. Kwa hiyo watajifunza na wenyewe pia waweze kufanya kurudisha kwa jamii, ili serikali tuweze kuisapoti serikali katika maeneo muhimu kama haya, hasa kwenye eneo la elimu, kwenye afya na maeneo mengine. Lakini pia nikirejea nyuma kidogo, ushirika kabla haujateteleka pale katikati hapa nyuma, ushirika ulikuwa unafanya vizuri sana kipindi cha nyuma. Kuna mifano ya vyama vikuu vingi kuanzia kule Nyanza, lakini tuna Shireku. Kwa hiyo wazee wetu wa zamani ambao walipita kule walisaidika sana kupitia kwenye ushirika, na baadhi ambao kwa sasa ni viongozi na wengine wana nafasi kama aliyokuwa nayo hapa mheshimiwa wetu mgeni rasmi, wengine pia wamepita kwenye ushirika, kwa maana ya kwamba wamesomeshwa kupitia kwenye ushirika. Kwa hiki tunachokifanya leo tunakienzi pia ambacho kilikuwa kinafanyika kwa siku za zamani. Kwa hiyo ni rai yangu ofisi ya mrajisi ikisisitiza kwamba tuendelee na hiki tunachokifanya. Kwanza itakuwa somo kwa wenzetu, lakini pia tuendelee nacho, tusirudi nyuma, bali tuendelee zaidi ya hiki tunachokifanya.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mtwara Kakozi Ibrahim amesema kuwa ofisi yake itaongeza udhibiti katika kusimamia ukusanyaji na ununuzi wa mazao.
Kutokana na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa shughuli za msimu wa korosho 2022/23, ofisi yangu inapendekeza mambo kama ifuatayo. Ni kuendelea kuongeza udhibiti na usimamizi wa karibu kwa taasisi na wadau wote wanaoshiriki katika biashara ya wakulima kwa maana zao la korosho. Jumla ya vyama vya ushirika kwa maana ya AMCOS 391 vimeshiriki katika ngazi ya kupokea korosho toka kwa wakulima, na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 10 vyama vya msingi vilianza kupeleka korosho kwenye maghala makuu, na ilipofika tarehe 21 mwezi wa 11 2022 minada ya uuzaji wa korosho ilianza rasmi katika mkoa wa Mtwara, na mpaka sasa jumla ya kilo milioni 93 na 93 milioni 303 za korosho zenye thamani ya bilioni 174 milioni 824 na 10,413 zilikuwa zimeuzwa kupitia minada iliyokuwa inaendeshwa na vyama vikuu Vya TANECU na MAMCU kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa na Bodi ya Korosho. Mauzo na makato mbalimbali kwa mujibu wa maazimio ya kikao cha wadau hadi kufikia tarehe 27 mwezi wa 11 2027, mwezi wa kwanza 2023, jumla ya kilo 93 milioni 93,303 za korosho zenye thamani ya bilioni 174 milioni 824 na 10,413 ziliuzwa kupitia minada iliyokuwa inaendeshwa na vyama vya ushirika kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, ambapo jumla ya minada 24 ilifanyika huku bei ya juu kwa korosho daraja la kwanza ikiwa ni shilingi 2200 na bei ya chini ikiwa ni 1680, na kwa korosho daraja la pili bei ya juu ilikuwa shilingi 1410 na bei ya chini ilikuwa 1400. Ndugu mgeni rasmi, katika mchakato wa mauzo ya korosho jumla ya tozo kwa wadau mbalimbali zilikusanywa, ambapo jumla ya tozo shilingi bilioni 25 616 laki 4 46 496 zilikusanywa. Mafanikio kwa msimu wa 2022/23, Ofisi ya Mrajisi Msaidizi wa Vyama vya Ushirika Mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mamlaka za serikali za mitaa, maafisa ushirika, bodi ya stakabadhi za ghala, bodi ya korosho Tanzania, vyama vya ushirika kwa maana ya vyama vikuu na vyama vya msingi, tumefanikiwa kukusanya korosho tani kilo laki milioni 93 na 93,305 na zilipelekwa kwenye maghala makuu na kusimamia minada ipatayo 24, ambapo jumla ya kilo milioni 93 ziliuzwa na wanunuzi wote wameshalipa pesa zote kwa mujibu wa hati za madai na kuingiza kiasi cha bilioni 174 laki 8 milioni 824 na 10,413.
Viongozi wa vyama vikuu vya ushirika mkoani Mtwara wamesema vyama hivyo vinadhamiria kuinua sekta ya elimu mkoani humo ili kuwezesha kuongezeka kwa idadi ya wananchi wenye elimu na ujuzi katika fani mbalimbali. Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Tandahimba na Newala TANECU Karim Chipola na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Masasi na Mtwara MAMCU Siraji Mtenguka wanaeleza kwa kina.
Kwa hiyo ndio maana sisi kama wanaushirika tukasema basi hili swala liwe endelevu ili mkoa wetu wa Mtwara uwe na mafanikio mazuri katika elimu, kwa sababu kama watu wanashindwa kulala usingizi, wanafanya kazi na usiku ili wapate zawadi, ni jambo dogo hilo? Kwa hiyo niwaombe sana bodi za vyama vikuu MAMCU na TANECU, mimi na ndugu yangu Siraji hatuna shida, tumeshajipanga. Tujipange kwamba kipindi chetu cha uongozi ni lazima tuhakikishe tunafanya tukio hili kila mwaka ili kuokoa mkoa wetu utoke huku chini, tuwe watu wa kwanza kitaifa. Hili linawezekana tukisimama imara, tukiwa kitu kimoja na tukiwa na mapenzi ya Mtwara. Kwa sababu leo kwenye kufikia lengo, tukimpa mkuu wa mkoa mchango wetu kwa pamoja, kwanza tutaleta nguvu kubwa, lakini mkuu wa mkoa ataangalia maeneo mahususi ya kuweza kupaisha mkoa wetu. Kwa hiyo, kwa sababu nilisema kwamba maneno mengi yameongelewa hapa, kweli kuhakikishie tu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili swala halitasimama, litakuwa endelevu mpaka sisi tunamaliza muda wetu.
Kwa sababu tupo kwenye jambo la elimu, na mimi nizungumze na nipongeze kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ofisi yako yote, lakini pia specifically niwapongeze idara ya elimu kwa maana ya kuinua Ile elimu kutoka kule chini tulipokuwepo na sasa kidogo tupo kwenye ngazi ambayo inaonekana kwamba kuna jitihada zinafanyika, na hii haitokani na kitu chochote, lakini ni inawezekana sisi ile hamasa tuliokuwa tumeifanya mwaka jana inawezekana ilichangia kitu chochote fulani ambacho kimesaidia elimu yetu sasa kutoka kule iliko na sasa iko sehemu fulani. Kwa kimsingi niwapongeze idara ya elimu na ofisi yote katika wilaya, halmashauri, lakini kwa ukubwa zaidi hapa mkoani kwamba mmejipanga vizuri sasa na tunaiona elimu yetu kwamba nayo inatarajia kuongeza ufaulu. Sasa ufaulu ukiwa mwingi kwenye elimu, basi hata jamii hiyo inayopatikana inakuwa imepata kukomboka, kwa sababu wanasema elimu ni mkombozi. Kwa tukielimisha watu wetu tuliokuwepo nao au jamii yetu, basi tunatarajia kupata maendeleo mazuri kutokana na jamii hiyo, kwa sababu imekuwa imeshaelimika. Hata kwenye kilimo ambacho sisi tupo sasa tunahudumu, kama mimi nikiwa kama mwenyekiti wa chama, basi tutakuwa wanaingia watu ambao wanauelewa na elimu nzuri, na hata kilimo tutakachokuwa kimekifanya, hatutakifanya kilimo ambacho kitakuwa chelele mama, tutakifanya kilimo chenye tija, kwa sababu kimekuwa kimeingia na watu ambao wamepata elimu. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu cha MAMCU, lakini pia hata wenzetu wa TANECU, tunaunga elimu 100% kwa maana ya kwamba tunaamini tutakuja kwenda kukomboa jamii yetu ambayo inatuzunguka, alafu tutaboresha zaidi maendeleo. Wanasema ukitaka kuboresha jamii yoyote, boresha kwanza elimu. Kwa sisi tunaweka jitihada kwenye elimu kwa maana ya tunataka kuboresha elimu. Mtu akisoma, hata namna ya mfumo wa maisha, yani ile lifestyle itakuwa inabadilika, na tunataraji kupata maendeleo kupitia elimu hiyo. Na mimi ni mwalimu, ni shuhuda. Kwa hiyo kwa wakati wangu ambao nipo, tutaweka jitihada sana kwenye elimu, kwa sababu nafahamu.
Watendaji wakuu wa vyama vya MAMCU na TANECU wanasema kuwa mauzo ya korosho yamefanyika kwa mafanikio na wakulima wote wamelipwa fedha zao zote. Meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Tandahimba na Newala TANECU Mohamed Nasoro na meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika cha Masasi na Mtwara MAMCU Biadia Matipa nao wanayasema kwa kina.
TANECU ina jumla ya AMCOS 195. Kati ya hizo AMCOS 391 zinazohudumu katika mkoa wa Mtwara. Lakini TANECU inahudumu katika wilaya mbili, wilaya za Tandahimba na wilaya ya Newala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika msimu huu uliomalizika, kwa upande wa TANECU tulikadiria kuzalisha tani 60,000. Lakini kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tumezalisha tani 33,000 ambayo ni sawa na 59% ukilinganisha na uzalishaji wa msimu uliopita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, korosho hizo zimeuzwa katika minada 13 ya wazi iliyoshirikisha wakulima wa Tandahimba na Newala. Lakini kwa upande mwingine, korosho zote zimeuzwa katika madaraja mawili, daraja la kwanza pamoja na daraja la pili. Lakini kwa upande tukienda kwenye upande wa wilaya zetu mbili, kati ya hizo tani 33,000 wilaya Newala imezalisha tani 10,000 na Tandahimba tani 23,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata mafanikio mengi sana katika msimu uliopita, lakini kwa kifupi kabisa, kwanza tumeweza kuwalipa wakulima wote kwa wakati. Changamoto zilikuwepo lakini ni ndogo sana, na hadi leo ninavyozungumza hatuna changamoto ya wakulima katika maeneo yetu, lakini zikijitokeza tutakabiliana nazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kukabiliana changamoto ya bei ya korosho ghafi hapa nchini, sisi kama TANECU tumetekeleza mpango mmojawapo wa serikali wa uanzishwaji wa viwanda vya kubangua korosho. Na hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais, mpaka kufikia tarehe 10 mwezi huu wa pili tutapokea mitambo yote pale Newala pamoja na vifaa vyote vya ghala la kiwanda. Hivi ninavyozungumza, shehena yote iko Dar es Salaam inasubiri kusafirishwa kuja Newala.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa fupi ya uzalishaji wa korosho kwa Chama Kikuu cha Ushirika MAMCU. Kwa msimu huu wa 22/23 Chama cha Ushirika MAMCU kimefanikiwa kukusanya jumla ya kilo milioni 59,609,666 zikiwa korosho zote zina thamani ya bilioni 111,449,764 na 229. Kati ya korosho hizo kuna korosho daraja la kwanza kilo milioni 59,247,966 na korosho daraja la pili ni kilo 361 na 968. Zikiwa korosho daraja la kwanza zilikuwa na thamani ya bilioni 110 milioni 258 laki 744 na 474 na korosho daraja la pili zikiwa na thamani ya bilioni 1 milioni 191 19,755. Korosho zote ziliuzwa kwa wastani wa bei ya juu ya shilingi 1940 na kwa korosho daraja la kwanza na wastani wa bei ya 1402.50 kwa korosho daraja la pili, ikiwa bei ya juu ni shilingi 2200 na bei ya chini ni shilingi 1680 kwa korosho daraja la kwanza, na korosho daraja la pili bei ya juu ikiwa ni 1405 na korosho daraja la na bei ya chini kwa korosho daraja la pili ikiwa ni 1400. Korosho zote ziliuzwa katika minada 11 iliyoendeshwa na Chama Kikuu cha Ushirika MAMCU. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya Chama Kikuu cha Ushirika MAMCU. Mafanikio ya kwanza ni upatikanaji wa magunia. Kwa msimu huu Chama Kikuu cha Ushirika MAMCU, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimefanikiwa kutokomeza changamoto ya magunia ambayo ilikuwa inaikabili vyama vikuu kwa kipindi cha muda mrefu. Mafanikio namba 2 ni kukamilika kwa malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hivi tunavyozungumza leo tumefanya vikao vya tathmini kwa wilaya zote tunazozihudumia, malipo yamekamilika kwa wakati na wakulima wetu wote wamepata pesa zao.
Kutokana na mchango unaotolewa na vyama vya ushirika mkoani Mtwara, afisa elimu wa mkoa huo Mageni Kaduma amevishukuru vyama hivyo kwa kuongezea nguvu katika jitihada za serikali za kuinua elimu.
Kweli tunashukuru sana sisi walimu. Jukumu letu sisi kwa kazi yetu tuliyoajiriwa nayo ni kulea watoto, kuwafundisha ili na wao wafundishike. Mwaka jana vyama vyetu vikuu walianza huu mpango wa kutusapoti utekelezaji wa mkakati wa kuboresha elimu katika mkoa wa Mtwara. Tunawashukuru, mwaka jana tulipokea kutoka kwao jumla ya shilingi milioni 100 kama walivyofanya mwaka huu. Kwa niaba ya walimu wenzangu wote na shule tunawashukuruni sana. Mnatupa nguvu. Haya walioyasema wenye viti wetu wa TANECU na MAMCU yako hivyo. Walimu wetu wanafanya kazi usiku na mchana. Jana nilitumiwa picha na afisa elimu wa halmashauri ya Newala, wanafunzi wako prep, wazazi na wenyewe wamehamasika, wanawasindikiza wanafunzi wa form 1 mpaka form 4 shule ya sekondari Lengo, wanakwenda kusoma jioni na baada ya hapo wazazi wanachukua watoto wanarudi nao nyumbani. Na hamasa hii imetokana kweli kabisa kutuongezea nguvu kwa kutusapoti, kuwamotisha walimu. Wataalamu wa usimamizi wanasema performance is equal to ability plus motivation. Ukitoa kimoja, hata kama mtu ana ability kiasi gani, lakini kama motivation iko chini, hawezi kudischarge effort yake yote. Lakini discharge ya effort ya walimu wetu kwa sasa iko juu sana. Upungufu wa walimu upo, lakini unaweza ukaona kama vile upungufu haupo kwa jinsi walimu wanavyofanya kazi. Ukilinganisha sasa, kabla tujaanza kutekeleza mkakati huu wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji mkoa wa Mtwara, kwa maana ya kulinganisha matokeo ya mwaka 2021 na mwaka 2022, mabadiliko ni makubwa sana. Nitoe mfano. Mwaka 2020 Ufaulu wa darasa la saba kati ya ile line ya, yani wastani wa ufaulu wa kitaifa na wa mkoa wa Mtwara, tofauti ilikuwa 10%. Yaani maana sisi taifa tulikuwa tunalishusha. Leo kwa matokeo ya mwaka jana tofauti tumebakiza 2% tu. Mabadiliko ya mkoa wa Mtwara ni makubwa sana kiasi kwamba kama mwenendo huu ukiendelea hivi mwakani lazima tuwe juu ya ufaulu wa kitaifa. Matokeo yaliyotangazwa mwaka jana darasa la saba, mikoa 21 ufaulu wake ulikuwa umeshuka. Ni mikoa mitano tu ufaulu ulikuwa umepanda na Mtwara ikiwepo. Kwa hiyo juhudi zenu wadau wa ushirika na wadau wengine wote pamoja na viongozi chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafanikio yanapatikana ni makubwa sana. Tutaanza kuongelea namna ya kuboresha zaidi, sio tu kufuta zero. Nikienda matokeo ya darasa la saba kwa mfano, sorry, ya kidato cha 4 mwaka jana mkoa wa Mtwara ulikuwa na zero, yani wanafunzi walikuwa wamepata sifuri kidato cha 4 walikuwa 13%. Yani 13% ya wanafunzi wote walikuwa wamefanya mtihani wa kidato cha 4 walipata sifuri. Mwaka huu waliopata sifuri ni 6% tu. Zipo shule hapa Mtwara kwa mara ya kwanza Mzakata hakuna division 0, hakuna division 4, ni 1, 2 na 3. Zipo shule. Ipo halmashauri, zipo halmashauri 1 2 1 division 1 mpaka 3 ni 58%, 56%. Kwa hiyo maana yake wanafunzi wetu mwaka huu wengi watakwenda kidato cha 5 na vyuo vya ufundi. Kwa hiyo mimi kwa summary kwamba motisha inayotolewa pamoja na usimamizi mzuri wa viongozi na hamasa kwa wazazi wetu. Wazazi wana hamasa sana, yani wako transformed. Utashangaa mzazi anampeleka mwanafunzi akasome prep kwa sababu ni shule ya day, alafu baadaye anamchukua anamrudisha nyumbani. Ni hamasa kubwa. Tuendelee kuhamasisha wazazi, na sisi wanaushirika tunatoka kwa wazazi, tuendelee kushirikiana. Tuwapende walimu wetu, tuendelee kuwapa hadhi yao. Wakiomba ushirikiano kwa wazazi, waende shuleni kuwasiliana, kujua hali ya maendeleo ya watoto, kwa sababu sisi wote ni walezi. Wazazi wasisite kwenda kuwasiliana na walimu, ili mwisho wa siku malengo ya kuimarisha na kuboresha elimu katika mkoa wa Mtwara tuyafikie kama mnavyotaka wanamtwara.
Na kwa nukta hiyo ndiyo twahitimisha kipindi hiki kilichomulika mafanikio ya sekta ya ushirika mkoani Mtwara. Hadi wakati mwingine, kwa heri.